Mara ndugu washauriana kwenda kwa waganga ili kutibu matatizo yao.
Lingo lingo mwana kumwana turagwisesiye. Lingo lingo mwana kumwana turagwisesiye. Naomba mgeuke nyuma, mje mgongo mgongo. Lingo lingo mwana kwe mwana turagwisesiye. Lingo lingo mwana kwe mwana turagwisesiye. Dada, unaweza ukatoa miwani. Naona mmekuja mna shida, hivyo basi hapa mmefika. Najua matatizo yanayowasumbueni, najua kinachowasumbua. Una mume wako ambaye ana shida. Wewe ni mke wa Baba Isaya na huyu ni mamako mzazi, na mmefiwa na mtoto ambaye anaitwa Jacob. Lingo lingo mwana kumwana turagwisesiye. Sasa naomba niwaambie shida ambayo inawasumbua. Mume wako alipata mali nyingi sana, na hizo mali alizipata kwa njia isiyo halali. Sasa kwenye ukoo wenu mmepata matatizo. Pete ambayo mume wako aliipata kwa ajili ya kupata mali imegeuka sasa hizi ndo pete ambayo inahitaji na yenyewe kupata kafara kutoka kwenye ukoo wenu, na sio tu ukoo wake yeye, mpaka ukoo wa wewe, manake ukoo wa mama yako, wote mtateketea. Yaani mtakufa kama kuku mwenye kideri.
Mganga, naomba tusaidie tena kwa haraka sana.
Haraka hata si mimi, haraka ipo kwenu nyie. Mkileta pete hata saizi, kila kitu kinaisha, hakuna tena kitakachoendelea kwenye ukoo zenu zote mbili. Pete ndio inayohitajika kufika hapa chapu kwa haraka. Nadhani tumeelewana. Mama mtu, umenielewa? Lingo lingo mwana kumwana turagwisesiye. Lingo lingo. Dada, zingatia maokoto. Lingo lingo mwana kumwana turagwisesiye. Ah ah. Usinikabidhi mkononi. Weka chini ya kitambaa. Weka chini ya kitambaa. Waganga hatushiki pesa mkononi. Mnaweza mkaenda. Lingo lingo mwana kwe mwana turagwisesiye.
We kaka, ni nini kwani? Yaani sili kila muda umi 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 ni nani? Sili, siogi, sivai, sipaki losheni nikang'aa. Kila muda ni umi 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 umi. Heh, we kaka, umetumwa ama umeagizwa? Eh?
Umi. Sishakwambia kuwa nakuhitaji mama yangu, nataka kuishi na wewe. Mbona unanifanyia hivyo? Mimi mtoto wa mwanamke mwenzio ujue mama yangu. Unanielewa? Ninapokupenda mimi nadhani hata mbingu zinaelewa, ardhi zinaelewa mama yangu. Nakuhitaji eti, please mama yangu, niko chini ya miguu yako eti. Nione huruma basi mama yangu, nakuhitaji serious.
Hebu kwanza. Yaani hivi we kaka, unakuwa umetumwa? Hmm? Umetumwa ama umeagizwa? Yaani sili, silali, sinyi, siogi, sitakati wala losheni nikapaka nikang'aa. Kila muda umi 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 umi. Who is umi? Hmm? Kaka, umeagizwa ama umetumwa? Hebu kwanza jitizame kuanzia chini mpaka juu. Unaweza kuwa mtu kama mimi kaka? Nywele za bei, eh? Dela kama ile. Una hela ya kununulia, tizama. Usinipotezee muda wangu. Hebu nipishe.
Labda niseme bahati, ndo sina bahati, Sina, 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 licha uvumilivu, ila bahati sina, sina, bahati sina.
Ijwegepyo indete syeune nunde kupya kwangu mbukege kumoto.
Odi.
Karibu. Ah, mama mkwe. Mama mkwe.
Oh.
Shikamoo.
Mama, baza hapa.
Salama tu. Za huko?
Unaendelea vizuri, unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu.
Okay.
Karibu mama.
Haya, asante.
Ndio, ndio.
Ah. Unafanya usafi.
Eh, kuna usafi. Unajua tena. Usafi ni muhimu sana. Eh, ni kweli nilikuwa naweka mazingira sawa. Karibu mama.
Haya, asante.
Ah, mama mkwe.
Oh.
Naendelea vizuri, naendelea salama kama unavyotuona, Mungu anasaidia, tunaendelea na majukumu yetu. Vipi lakini huko mwanangu na mke wangu wanaendelea?
Ah, hawajambo, wanaendelea vizuri, wanakusalimia. Wanasema wamekumisi sana.
Ni kweli. Maana ulivyoondoka aila nili mada kulikuwa na nili kidogo, kwa changamoto kidogo. Ila kwa umekuja angalau na mimi nanipa faraja.
Ni kweli nimekaa nikafikiria, nikaona hata makelele na ugomvi hayana maana, kwa sababu kitu kishatokea, tunafanyaje?
Ndio.
Basi tujue tufanye nini.
Kweli.
Kuna sehemu nikatoka naenda kwa mtaalamu, ndio nikakule kwenda kuangalia matatizo haya chanzo ni nini.
Ndio.
Naona yule mganga akatuambia kwamba chanzo ni pete, pete ambayo unayo wewe uliokota.
Mama, ni kweli pete nimekuwa nayo na niliiokota, ila kwa sasa haipo, nikimaanisha kwamba sioni penye niliiweka, ila huwa nasikiaga sauti.
Unasikia sauti?
Ndiyo, nasikiaga sauti.
Labda uliokota kwenye mazingira gani?
Mimi nilikuta kwenye biashara zangu zile za kutengeneza viungo.
Ulipoiokota haijakupa masharti yoyote labda?
Hapana, haijanipa masharti yoyote.
Na tukitaka matatizo yote yaishi, basi tuirudishe kwa mganga. Mwenyewe anajua jinsi ya kufanya. Bila hivyo familia yote itateketea. Sasa mwanangu, ndio maana nikakuja kwa upole kufuata ili nikuelezee, basi tuirudishe.
Mama mkwe, nakumbuka wewe ulikuja hapo ukaniambia mimi ni mchawi, mimi ndo nimemtoa kafara, maana mimi nimeenda kwa mganga, lakini vitu hivyo mimi sina kabisa, ila ni kwamba mimi nimeamua kupambana kwa njia zangu. Nishaenda kwa waganga hao, nimeshindwa zaidi ya kuniongezea matatizo. Kwa hiyo sintokubali tena kwenda kwa mganga.
Sasa hutokubali kivipi? Ina maana matatizo unayapenda? Sababu mimi nimekwenda kwa mganga, nimeambiwa kwamba tatizo ni pete na ile pete inatakiwa irudishwe. Sasa wewe unavyoniambia hutokubali, si umezunguka. Ina maana huniamini mimi? Au unapenda matatizo yaendelee?
Nabadilisha, nitaenda kwa
Eh, unasemaje? Ina maana kumbe matatizo unayapenda?
Mimi sikuelewi tena.
Unielewi? Utanielewa.
Mama mkwe, wewe si ulisema huwezi kukanyaga hapa? Sasa hivi unaniacha na matatizo yangu. Niache na matatizo yangu niendelee kupambana mimi mwenyewe.
Nitakuachaje? Na kati wajukuu zako wanazidi kupotea. Katoka Yakobo, aje Isaya na mama mtu. Kwa kumbe unapenda? Eh? Siwezi nikakuacha kwa hilo. Ingekuwa ni familia yako wewe ningekuacha, lakini sio wajukuu zangu mimi.
Samahani.
Ninakwambia kitu cha maana unaletea dharau. Sasa naondoka. Utanifuata. Utanifuata.
Pete oh pete, unatatanisha. Pete oh pete, unagombanisha. Familia zagombana, ndugu wagombana. Pete oh, pete. Mara ndugu washauriana kwenda kwa waganga ili
Wenyewe. Odi.
Kwake Yesu nasi ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, cha kutumaini sina.
Odi odi.
Aha, kijana.
Mchungaji.
Ndio, karibu sana mtumishi.
Asante.
Karibu sana. Ndio, Bwana Yesu asifiwe kijana.
Asante sana.
Karibu sana.
Amina, amina.
Karibu sana kijana.
Asante mchungaji. Nashukuru.
Okay, ndio, niambie kijana.
Mchungaji, mimi nilikuwa nina shida moja. Nasumbuliwa na pete ambayo nilikuwa nimeiokota. Hiyo pete inaletea matatizo, inakula watoto wangu. Nilikuwa naomba unisaidie mchungaji.
Basi karibu ndani tuzungumzie ndani. Usijali kabisa. Karibu sana ndani.
Asante.
Karibu sana. Ya, umefanya vizuri kuja sehemu sahihi pia. Na mimi nikiwa kama mtumishi wa Mungu nilikuwa nahitaji vitu vichache sana kutoka kwako, nikuulize kwamba hiyo pete ulipatia katika mazingira gani, ili niweze na mimi kumsihi Mungu anionyeshe njia ya kusolve hilo tatizo.
Mchungaji, kama nilivyokuelekeza, ile pete ambayo nilikuwa nimeiokota imesababisha matatizo makubwa sana. Imekula watoto wangu, imekuwa kama jini ambayo linakula watoto wangu, japo ilikuwa inanipa pesa, sasa hizi inakula watoto wangu. Ila nilijaribu kwenda kuzunguka, nishaenda kwa waganga, lakini sijafanikiwa chochote. Hakuna walichonisaidia, hakuna walichonisaidia. Zaidi zaidi nimeambulia tu matatizo. Nikasema ngoja nijaribu kwa Mungu, naweza nikapata msaada. Kwa hiyo mchungaji, nilikuwa naomba unisaidie.
Usijali, ni mambo ambayo ya kawaida ambayo yanakuta vijana wengi pia katika swala la utafutaji. Na pia sio tatizo ambalo likakufanya ukakosa amani. Umefika sehemu sahihi kwa Pastor Simon. Mungu wa Pastor Simon atakusaidia hilo tatizo, ondoa shaka kabisa. Tutafanya maombi na wewe na Mungu wa Pastor Simon atakusaidia.
Sawa basi mchungaji, nashukuru.
Basi usijali kijana, unajua tutafanya maombi kwa ajili yako pia, kwa sababu kama ulivyonikuta muda wangu nimeacha kidogo, kuna mtu na kumfanya maombi. Wakati nikiwa narudi nitakupigia simu, tutaonana, tutafika mahali hapa, tutafanya maombi kwa ajili yako.
Sawa, nitashukuru sana mchungaji.
Basi usijali sana kijana.
Asante, nakutegemea.
Usijali sana. Karibu tena.
Asante. Haya. Lakini sijamuona mama hapa, ningemsalimia kidogo.
Kuhusu mama, na kama unavyojua sisi ni watu wa huduma. Mama ametoka kidogo, yuko Geita kwa ajili ya masuala ya semina za mama. Kama unavyojua Ila nafikiri wiki ijayo tutakuwa naye pia, tutahusika naye katika swala la maombi yako pia. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa kuhusu swala hilo. Basi nikutakie maandalizi mema kijana.
Asante, shukrani.
Ndio, usijali sana. Basi ngoja nikutoe, na kwa kuwa mimi pia naelekea kwenye huduma, ondoa shaka sana kuhusu hilo.
Ndio. Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Oh. Pete ya zua kizaza, pete ya zua taharuki, pete ya zua balaa, pete oh, pete. Pete.
Taarifa mkuu.
Nieleze.
Nina taarifa ambazo zinanisikitisha sana na kuogopa kuambia.
Taarifa gani hizo?
Leo mchana nikiwa katika eneo langu la maombi, alikuja kijana mmoja anaitwa Fundi Feki na akaniletea taarifa nzito sana mkuu. Nimeona nje nikuletee hizo taarifa mkuu.
Nieleze.
Alikuja akiniambia kwamba anasumbuliwa na swala la pete na akahitaji maombi kutoka kwangu mkuu.
Safi. Safi sana. Na huyo kijana ndio kijana ambaye tulikuwa tunamhitaji.
Ndio mkuu.
Na nataka nikwambie kitu kimoja. Tunahitaji kafara kubwa sana kutoka kwake. Na ile pete itammaliza. Sasa basi, unachotakiwa kufanya, usimsaidie kwa namna yoyote ile, hali ya kuwa ufuate maelezo yangu.
Hamna shida mkuu, nitafanya hivyo mkuu.
Kupatia dawa hii, utamwambia kwamba akachanganye na maji, alafu akazungushie kwenye nyumba yake. Na wewe utakapokuwa unampatia, umwambie kwamba ni kinga dhidi ya majini, wachawi na vitu vingine. Lakini mimi na wewe tunajua nini tunafanya.
Hiyo ina shida mkuu, nitalifanya hili kesho mapema sana mkuu.
Hakikisha unafanya kamzunguko. Yaani unamzunguka, sijui unanielewa.
Sawa, haina shida mkuu, nitafuata maelekezo yako na mkuu.
Taarifa nyingine ipo?
Hapana, ni taarifa hiyo hiyo tu mkuu.
Nenda kaendelea na majukumu yako. Sasa nadhani kila kitu kimekaa sawa. Na hii kafara itammaliza sana mpaka pale atakapojua kwamba ile pete ilikuwa sio kitu kinachomuhusu.
Pete oh pete, unatatanisha. Pete oh pete,